Bana, msishtuke, hiyo Kamwevich ni version mpya ya mashabiki wa Yanga baada ya kumtambulisha Ramovic. Kwa sasa hivi kila shabiki wa Yanga kwenye jina lake mwisho pale anatakiwa aongeze Vich. Kamwevich, Movich inakwenda mpaka kambini ya Alwatan. Tutakuwa na kina Nkanevich, Auchovich, Pacomevich. Hiyo vichi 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 inaenda kuzalisha wichi, yani manake nyingi nyingi zitarudi zile za kutosha tu. Bana, habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kufika kwa wingi hapa makao ya klabu ya Young Africans. Tumwaita asubuhi ya leo, tuna mambo makubwa yasiyozidi nataka tuzungumze nyie. Jambo la kwanza ni kuwapa update ya kinachoendelea kwenye level ya management. Jambo la pili ni kuwapa ratiba nzima ya timu yetu baada ya maboresho ya technical bench ambayo yanafanyika. Na jambo la tatu ni kufungua sasa mchezo wetu wa kimataifa wa CAF Champions League, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambao Young Africans tutacheza dhidi ya Al Hilal Novemba 26. Yes, tuanze na jambo la kwanza. Kumekuwa na maboresho ambayo yanaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye idara yetu ya benchi la ufundi. Siku ya jana ilikuwa siku yenye mambo mengi. Tulianza kwa kutoa taarifa ya uamuzi ambao umefikiwa na kamati yetu ya utendaji kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Miguel Gamondi, na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Senegal Musa Ndo. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo, tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, utambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii. Na uongozi huu ni wao walioweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Musa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho. Lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike. Ilibidi yafanyike, hakukuwa na wakati mwingine sahihi zaidi ya huu kufanya maamuzi sahihi ya maboresho ya benchi letu la ufundi. Hivyo nitumie fursa hii tena kumtakia kila la heri kocha wetu Miguel Gamondi kwenye karia yake, majukumu yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tumtakie pia kila la heri kocha wetu Musa kwenye majukumu mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini kama isemavyo kauli mbiu ya Young Africans Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Sasa tunasonga mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaota. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha, lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake, mbali na heshima kubwa ambayo alipata, kwenye begi lake alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa hapa, wakasema mwisho Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine atakuja Yanga na Yanga itafanya vizuri. Uongozi wetu makini ukakaa kwenye meza, ukafanya tathmini yake, nini ilikuwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuletea hapa Miguel Gamondi. Watu wengi wakiwa hawamfahamu, na akiwa ametoka pia kufukuzwa miezi 6 hana kazi. Maoni yakaibuka tena, imekuwaje klabu kubwa kama Yanga yenye malengo makubwa memchukua kocha ambaye muda mrefu hajafanya kazi? Sisi sio bendera fata upepo, tukastick na maamuzi, tukayaamini na wanayanga wakayasupport maamuzi yale. Leo hii Miguel Gamondi anaondoka, wengine tena wamekula ubwabwa kama walivyokula kwa Nabi. Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja. Hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young Africans Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyie. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndiko ambako wanayanga furaha yao inapatikana. Kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic. Leo inshallah kutakuwa na taarifa nyingine mbili kubwa ambazo uongozi wa klabu ya Young Africa utazitoa kwa wanachama wetu. Maboresho bado yanaendelea kufanyika, na maboresho haya tumeshawaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kama taarifa hiyo haipo kwenye Yanga app, hiyo ni takataka kama takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii. Muda sahihi tutawatangazia, mtakwenda kupata taarifa yenu sahihi ya ukweli kwenye application ya Young Africans. Tutakwenda kufanya maboresho mengine, ziko nafasi nyingine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi, kuhakikisha Tunakuwa imara zaidi ya jana na tunayatafuta mafanikio makubwa ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama na kila mpenzi wa klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi, alafu tutafungua kurasa nyingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema niwajuze ndugu zangu waandishi wa habari, na kupitia nyie wanayanga wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwa majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi kushiriki AFCON Morocco. Wengi. Jana Musonda kapiga kamba Zambia, nao wamekwenda. Aucho juzi. Wengi tayari Mali, Burkina Faso, wengi Zambia, Musonda tumemtaja. Kwa wachezaji wetu wengi ambao wamekwenda majukumu ya timu ya taifa wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya kwenda kwenye AFCON. Tuombee Mungu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo pia ina wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tuifanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani, ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika Morocco. Kwa hiyo kundi hilo kubwa ambalo lipo kwenye majukumu ya timu za taifa halijafanya program nyingine za Young Africans kwa waliobakia zishindwe kuendelea. Wachezaji wanaendelea na program zao hapa, na head coach baada ya kutangazwa jana, kitu cha kwanza ambacho alikifanya Mjerumani huyu ni kuita kikao cha kwanza na wasaidizi wake wote. Aliyekosekana kwenye kikao hicho ni kocha magolikipa ambaye amesafiri kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, anauguliwa na baba yake. Lakini wote jana walikutana na head coach jana usiku. Yaani Mjerumani hana kupoa. Kafika kaita watu wote waje mezani apate ripoti yote. Na leo kuna session nyingine watakuwa nayo. Baada ya hapo sasa tutakuwa na fursa ya kuja kuwaeleza programu nzima ya wiki yetu inayokuja na programu nzima ya maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa vikao hivi viwili vya jana usiku na vya leo vitakavyofanyika vikiongozwa na head coach wetu Ramovic vitakwenda kutupa picha ya programu nzima ambayo tutakuwa nayo kwenye maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hiyo ni ajenda yetu ya pili ambayo imenifanya niwaite hapa, na ajenda hiyo ndiyo inatupeleka kwenye ajenda ya tatu ambayo ni ajenda ya mchezo, na itakuwa ndio ajenda ya mwisho. Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa jezi zetu za kimataifa? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana Wanachama wa Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata tiketi hapa, wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 na hatuna bei ya jumla. Tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga. Na mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Ni muda rafiki kabisa kwa sababu tarehe 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi hii itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema kupumzika, kesho waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari vitaanza kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka Ncard kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo nataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPB ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIPB akaruka ipap kwa mashabiki pale. Ile ni VIPB ile. Kwa wanangu wa VIPB sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine new version wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Takuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000, na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo, tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima ya Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwana Yanga mwenzako, ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wana Yanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana?
Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini napata maoni hapa kutoka Rufiji, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado bakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapo, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii nalizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndo wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndo wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga, kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Usilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi. Wa kufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimewambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, we ushinde, au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kwelikweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili itaka kufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League, huyu baba huyu Msudani huyu aliondoka hapa akatuachia simanzi kweli kweli. 1-1 kwa Mkapa, akatufunga kwao 1-0. Mmesahau? 1-1 kwa Mkapa akatufunga kwao goli 1-0. Benjamin Mkapa tarehe 26, ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika, tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Nakaribisha maswali matatu tu, tupishe kikao cha wanayanga kiendelee. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna maswali eh? Matatu haya. Tuanze hapa.
Kwa majina naitwa Prosper.
Oscar Prosper, karibu karibu.
Umezungumza vizuri sana na ukaeleza moja ya mambo ambayo ulieleza sababu ambazo zimewafanya nyie kumuondoa kocha Gamondi ukidai kwamba ni kwa maslahi mapana ya klabu. Swali langu ni
Jamani, utulivu kidogo tusikie hili swali, utulivu kidogo wanangu. Ndio?
kwamba hamuoni kuna umuhimu wa wanachama pamoja na mashabiki wa Yanga kutaka kujua ni kipi haswa ambacho kimewafanya nyinyi kumuondoa kocha Gamondi? Hakuna technical problem na mafanikio mazuri kwa klabu, lakini pia hamuoni kama ni maamuzi ya haraka sana kufanya hivyo?
Swali lake anauliza kwamba hatuoni kama kuna haja ya kueleza na kueleza public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper eh? Wiki mbili zilizopita hawa ndo walikuwa wanasema Gamondi bwana sasa naye kafika mwisho. Timu imekuwa kwaje, si na vipi, maoni mengi. Leo tena wanasema tumefanya haraka kumuondoa. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kujibu maswali yako mawili kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination, kwa maana ya kuvunja mkataba na mkakubaliana, hakujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu au sababu zilizofanya watu hao wagombane. Huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi yetu ya Young Africa. Basi sababu nyingine zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano mpaka maamuzi hayo yakafikiwa. Kuhusu wakati, ndugu yangu, tumefanya maamuzi sahihi sana na tumetafuta chaguo sahihi sana katika wakati sahihi sana. Basi karibu
Mimi swali langu liko kwenye jezi.
kwenye jezi, karibu.
Kwanza kuuza tarehe 20 na mechi ni tarehe 26. Leo tarehe 16.
Naam.
Lengo hasa ni nini kuuza tarehe 26 kabla badala mngeuza mapema pengine kabla ya tarehe 20, sababu hakuna sita za mauzo tu hapa. Kwake itakuwa ni muda sahihi kwa wananchi, ama naamini wananchi wanaweza kununua ndani ya muda huo kwa muda huo muda mliowekea.
Ni muda sahihi sana. Hatujawahi kuuza jezi za kimataifa hapa mwezi mmoja kabla, wiki mbili kabla. Ni muda sahihi sana kwa sababu jezi hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa. Sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri sha. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu. Kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition. Ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana. Na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Karibu. Na hapa tumalize.
Benchi la ufundi, karibu.
Mtangaza kocha Mjerumani.
Sema tu German Machine.
Yes, German Machine.
Ya safi. Nini? German Machine, umetamka vizuri. Safi.
Pengine sababu zipi ambazo mmemtazama huyo kocha na kumleta kwenye klabu ya Yanga kutokana na namna jinsi alivyo? Tazama, wengi wanatazama CV ya kocha na kocha aliyepita ni vitu viwili tofauti.
Tofauti sahihi.
Pengine mmetazama kitu gani kwake mpaka kaja kuinoa kikosi cha Yanga?
Swali zuri. Kauliza tumetazama kitu gani wakati tunamchagua German Machine aje kwenye klabu yetu. No doubt. Yaani hakuna mtu yeyote hii awe anajua sana mpira, awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yeyote mwenye mashaka bora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa na hapa shule. Unajua kwenye football kuna transition period. Na watu wengi ambao hawajui football ndio club zina stuck hapa kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito. Yani tutoke, tuko kwenye transition hii tuje hapa, yani tutoke kwenye form hii tuje kwenye form hii. Duniani kote timu kuchukua mataji mfululizo ishawahi kutokea. Lakini consistency, yani unawezaje kuchukua mataji mwendelezo, ndio watu wanaumiza kichwa hapo. Umeelewa? Yaani Yanga ishachukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, si ndio? Ishafika robo finali ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi ni consistency. Tuwe na muendelezo wa kuchukua hayo mataji. Sasa huo muendelezo huwa unatengenezwa na hiyo transition period ambayo huwa inakuwa kwenye pitch, huwa inakuwa kwenye technical staff, huwa inakuwa ku bring new ideas. Umeelewa? Ku bring mawazo mapya, sauti mpya, energy mpya ya kutafuta hiyo consistency ya club kwenda kwenye mafanikio. Umefuata vizuri? Na hiyo ndiyo sababu iliyofanya sisi kwenye meza yetu tathmini tumuone German Machine mtu sahihi sana kwa safari. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje. Tunafanya kwa mahitaji ya timu kwa wakati huu. Wote nyie mmeandika kwenye mitandao yenu, jana nimesoma. Kocha huyu msimu huu katoka Galaxy, hajashinda mechi hata moja, kapata sijui sare ngapi, si ndio? Ile story hamjaimalizia. Kocha huyu hajashinda mechi hata, amefukuzwa au ni yeye ameresign? Ndugu zangu waandishi wa habari, alifukuzwa au ni yeye ameresign? Yeye ameresign, si ndio? Na siku ana resign alitoa sababu zake, mlizipitia? Kwa nini ameresign TS Galaxy? Mlizipitia? Au hiyo kurasa hamkusoma? Mliiacha hiyo. Ndio maana nikawaambia sisi safari hii hatuwezi kabisa kubishana na nyie. Sisi focus yetu ipo kwenye pitch babangu. Tujenge kwenye pitch. Hizo hoja mlizozijenga hizo, mimi naweza kuongea na nyie hata siku 5 na nikawashinda wote kwenye hoja. Kwa sababu hoja zenu mnachukua karatasi moja, ya pili mnafunika. Mnafungua ya pili, nyingine mnafunika. Fuatilieni maoni ya wachambuzi, waandishi wa habari na mashabiki wa South Africa alipotoka Ramovic. Fuatilieni. Alafu fanyeni comparison maoni yale waliomuona wanaomjua miaka mitatu pale South Africa na maoni yenu. Yaani fuatilieni walichosema wa South Africa, walikuwa wanamuona kwa miaka mitatu, walikuwa waandishi wa habari wa zake, walikuwa mashabiki wanaiona timu yake 3 years. Kafuatilieni maoni yao, alafu fananisheni na maoni yenu ambao hamu, yani ndio mmemjuana naye jana. Sasa mmefanya nyie ndio mlikuwa mnaishi South na wa South ndio walikuwa wako Mbagala. Yaani mmemuelezea Ramovic kama nyie mnamjua kweli kweli, wakati wa South Africa wenyewe waandishi wa habari wa South wamekiri kwamba ligi yao imepoteza One of the best coach kwenye kizazi hiki. Waandishi wa kwenye mitandao yao mikubwa wamekiri kwamba ligi yetu ya South Africa imepoteza moja ya kocha mkubwa kweli kweli kwenye kizazi hiki cha mpira. One of the top coach amepotea. Unajua waandishi wa South hawaandiki andiki, wamesema ligi sio timu. Yaani ligi maana yake kuna watoto kina mama ambao walikuwa wanaenjoy kuona football ya Ramovic, hawataiona tena, imekuja Yanga. Huyu kocha ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani huyu kocha sisi ambako tupo kashatangulia, ni version ya mwaka ujao. Ndio maana kama muelewi hivi. Lakini Wasauzi wenyewe wamekiri kwamba ligi yetu imepoteza one of the best coach. Alafu sasa fungua hapa mtandao au redio msikilize sasa mtu hapa ambaye hamjui Ramovic. Kwa sisi hatuwekezi nguvu yetu kwenye haya majibu. Ndio maana toka mwanzo nilikataa kuongea hilo jambo. Kwa sababu unajua hamkuwa na hoja na pengine hoja mnazijua mkazificha makusudi kwa malengo yenu ya kuwanufaisha, na sisi kama taasisi hatuwezi kubishana na nyie eti nyie msisi tuweze kubishana. Hii ni timu ya mpira wa miguu, majibu yake kwenye pitch. Mliongea kwa Nabi tukaleta majibu kwenye pitch. Mkaongea kwa Gamondi, majibu yamekuja kwenye pitch. Na Ramovic ni vile vile. Uongozi huu una focus kuisupport timu, wanachama hawa wana focus kuisupport timu ili mafanikio yaje kwenye kiwanja. Yanga hatutaki kushinda vita ya mitandao. Eti majungu majungu, umbea umbea, sisi tushindane tushinde. Hiyo shindeni nyie. Tumewapa ushindi mapema na kama kuna kombe tuwape. Mambo ya majungu fitina, shindaneni nyie. Sisi tunashindana kwenye kujenga timu, mafanikio yapo kiwanjani. Unaelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatutamjibu yoyote. Ndio maana nimekuchimbulia kidogo kwenye hoja hapo uelewe kwamba tunafuatilia na uongozi ulifanya proper assessment wa mtu. Kwa timu tuliyokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo, tunahitaji sauti ya namna gani, tunahitaji energy ipi kwenye benchi la ufundi. Sasa wewe umemuona kocha mkuu, hujamuona msaidizi mdogo wangu. Alala, mmeandika jana sijui juzi, oh nani yule sijui nani yule, kocha nani yule mwandika? Yule kocha alikuwa KMC, mmemwandika ndio kocha msaidizi wa Yanga. Nawaambia hapa taarifa hiyo ni uongo. Kocha msaidizi hamjamuona. Huyo baba ndio hatari. Sisi wafikiri mchezo, tulifanya tathmini. Tukaangalia nini tunahitaji. Nyie mkaandika kocha msaidizi wa KMC anaenda kocha msaidizi Yanga. Si nawaambia hapa rasmi nimeua hiyo tetesi. Hiyo sio ukweli. Walioandika wote pia sio kweli. Na wana Yanga kama mlikuwa mshaamini, hiyo sio. Kocha msaidizi hao wote hawajawahi kumuona. Hawa jina lake wala ubini wake. Wote mpya. Yaani namtoa kwenye makaratasi. Baba ana roho mbaya haijawahi kutokea. Anakuja. Na sio anakuja, yupo tayari. Kama mlivyoona Ramovic. Yaani Ramovic tumemtambulisha na mkamuona makao makuu. Na huyo baba yupo na leo mtamuona makao makuu. Yaani waandishi kama mkipunguza leo kutembea tembea mjini, mkibakia hapa mtamuona. Lazima aje hapa leo kusalimia hapa. Kama mnaenda kutafuta story, rudini baadaye. Niwasaidie kabisa. Saa 8 muwe hapa. Kudadeki. Sasa wanataka tuwape vitu. Saa 8 mje hapa. Alafu azungumzi Kiingereza, anazungumza Kipolandi tu. Kudadeki. Shwa shwa shwa. Sasa kama mnacho mje. Tuna jitu lingine kwenye benchi la ufundi. Tumetoa yule Musa Ndoo. Tumeleta jitu lingine kocha msaidizi. Yaani huyo kompyuta ipo kwenye kichwa chake. Si makocha wako na laptop hivi mechi ikiendelea wanaangalia. Huyo akiangalia hivi mifumo inatembea. Chap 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 chap. Toa fulani. Baba hatari. Ndio maana nakwambia tumetaka kutoka hapa twende hatua inayofuatia mbele hapo. Kwa hiyo tumefanya tathmini nzuri, tuweke chuma kingine kije kimsaidie Ramovic twende mbali. Yanga inataka kwenda mbali. Yaani tuna ndoto sisi wana Yanga unavyotuona hapa. Ndoto yetu ndugu yangu sio kubishana bishana. Ndoto yetu siku moja wana Yanga twende pale uwanja wa kitaifa pale wa Julius Kambarage Nyerere tukapokee ubingwa wa Afrika. Ndio ndoto ya wana Yanga unaona hapa. Na ndio kinatuumiza kichwa hicho. Twende pale siku moja na ubingwa wa Afrika tumeukumbatia, tunapita nao mtaani. Ndio ndoto ya wana Yanga. Kwa hiyo viongozi wanaumiza kichwa, tufikie hayo malengo. Wewe lete swali lako la mwisho.
Mimi na maswali mawili jamani. Swali la kwanza kuhusiana na kauli mbiu. Mwaka jana kauli mbiu zenu zilikuwa zinahamasisha hata mashabiki kujitokeza, lakini safari hii tumeona au mnaenda chupuchupu.
Da. Bana kaniambia huyu swala la msingi sana kwamba mwaka jana tulikuwa tunawapa wachezaji majina ya wachezaji, ndio eh? Mwaka huu vipi? Na mwaka huu mkumbuke tulitangaza kwamba tutakuwa hatuna majina ya wachezaji.
Sasa lakini wewe umenifikirisha, na sisi wana Yanga kutaka kuwaonyesha Yanga ni majeuri kweli kweli. Niwaambie sasa ndugu zangu, kutaka kuwathibitishia kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli, na tunayaweza na tunayajua ambayo wengi hamyajui, na tukidhamiria jambo tunalifanya. Ya tarehe 26, mechi ya tarehe 26, kwa ujeuri wetu hii mechi tunampa Prince Dube, inakuwa Dube Day. Si mnasema afungi? Si mnasema Dube afungi? Sasa sisi tunaenda naye tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Tulia nimalize. Tarehe 26 tunataka tuwaonyeshe ujeuri wetu na kiburi chetu kama Yanga. Huyu Dube mliyomsema hivi na hivi, Dube Day ndo anatubebea mechi tarehe 26 pale kwa Mkapa. Tunakwenda naye pale yule mwanaume tarehe 26. Sasa kaandikeni hii kwamba Dube Day. Alafu chini pale muandike na kauli mbiu moja nasema watake wasitake, sisi tutakwenda kufungua kilichofungwa tarehe 26 Benjamin Mkapa. Swali lako la mwisho.
Swala la mwisho, kuna clip ilikuwa inatembea jana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha German Machine akizungumza kwamba mchezaji ambaye anakunywa pombe, anapanga maisha yake, style ya maisha yake, yeye hawezi kuwa naye kwenye kikosi. Watu wengi wametafsiri namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyoishi hivyo, kwa hiyo mitandaoni ikawa kama ni fimbo kwenu Young Africans kwa wachezaji wenu namna wanavyoishi. Kwa hiyo huenda
Baba, mnamsikia huyu swali lake? Hebu njoo hapa. Tena shika maiki, baba yako ajue kabisa ada haikwenda bure.
Anatoka chombo gani?
Uliza hapa. Ah, umevaa na miwani?
Kabisa kama
Uliza fast chap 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 chap.
jana kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kocha wenu German Machine akizungumza kwamba wachezaji wenye kupenda starehe hawatakuwa sehemu ya kufanya nao kazi. Watu wengi wametumia clip ile kama fimbo kwenu kuambia namna ambavyo lifestyle ya wachezaji wenu, watu wanaona kina Sikio, kina AUCHO, sehemu nyingi za starehe. Wewe kama semaji, hii kauli unaichukuliaje? Lakini pia unawaambia nini ambao wanaamini mwalimu anakuja kuinyoosha Young Africans kwa namna ambavyo wachezaji wenu wanavyoishi nje ya uwanja?
Swali lake si mmemsikia eh? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, tembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini. Kwanza party eh. Tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia basi. Si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijawahi kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wana Yanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Utakuwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi ule wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Yaani Dube Day, piga jezi yao kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Kuna kikao kibidi kiendelee hapa. Swali la mwisho la upendeleo.
Asante. Naitwa Mgano Ismail. Kwanza kocha ambaye anakuja ni kocha ambaye huko alikotokea hajafanya vizuri, na Yanga nao michezo miwili iliyopita hawajafanya vizuri. Maana yake ukiunganisha hapo unakutana na kitu kinaitwa stress pande zote, kocha pamoja na timu. Lakini mnaelekea kwenye mchezo mkubwa sana ambao ni wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Ni mchezo ambao una mbinu nyingi kuanzia kocha mpaka timu yenyewe kihistoria. Hakuna mchezo wowote ambao unamwandaa kocha kuandaa wachezaji ambao wataenda kwenye mchezo husika. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeomba, kiwepo Simba wameomba tarehe 21 wacheze. Kwa nini Yanga hamjaomba mchezo huu mcheze wote kwa ajili ya kurudisha ile harmonize yenu?
Simba anacheza tarehe 22 kwanza. Nikusaisha. Tarehe 22 mechi yao.
22 ndio.
Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19. Ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22. Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 3 wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio hayo. Ndugu zangu, niwashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.